MVUTANO unazidi kutanda katika kaunti mbili za Nyanza huku magavana wao wakihusishwa katika vita vya kuwania mipaka miezi 9 tu baada ya uchaguzi. Gavana wa kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo, ambaye alichukua wadhifa kutoka kwa gavana wa kwanza Nyagarama aliyeaga dunia, amemwonya mwenzake wa Kisii Paul Simba Arati ambaye alichukua wadhifa huo kutoka kwa James Ongwae aliyehudumu mihula yake miwili. Gavana huyo wa chama cha UPA alimwonya mwenzake wa ODM kwa kile alichokitaja kuwa anatemot kuchukua udhibiti wa sehemu ya kaunti ya Nyamira. Nyaribo alisema kuwa hatamruhusu Arati kwenda kinyume na uwekaji mipaka ambao ulifanywa muda mrefu uliopita. Alidai kuwa maafisa kutoka kaunti jirani ya Kisii wamekuwa wakikusanya mapato katika sehemu za kaunti ya Nyamira, jambo ambalo anasema hatalivumilia hata kidogo. Nikinukuu, "Ninaambia uongozi wa kaunti ya Kisii kuheshimu mipaka ya kaunti ya Nyamira," gavana huyo alinukuliwa na chapisho la eneo hilo. Katikati ya vita hivyo ni mji wa Keroka ambao Nyaribo anadai kuwa sehemu yake kubwa iko ndani ya eneo lake. Hata hivyo, anadai kuwa timu ya Arati imekuwa ikikusanya mapato kutoka kwa mji ikiwa ni pamoja na sehemu ambazo ziko katika kaunti ya Nyamira. Pia zinazopigwa vita ni Getare, Jogoo na Tinga. Nyaribo anadai kuwa kaunti yake imekuwa ikipoteza mamilioni ya mapato kutokana na taratibu za kisheria za mapato ya kaunti jirani ya Kisii. Kaunti ya Kisii na kaunti ya Nyamira ziko ndani ya mkoa wa Nyanza. Hata hivyo, kaunti hizo mbili zina mwenyeji wa jamii moja ya Gusii kama jamii ambayo wamekuwa wakikaa kwa amani licha ya kuwa na kaunti tofauti. Mapigano hayakuwahi kushuhudiwa enzi za waliokuwa magavana James Ongwae na John Nyagarama. Bado haijabainika hili lilitoka wapi, kwani kumekuwa na amani kila wakati.